Tambua ni wakati gani unaweza ukajua kuwa Allah anakupenda. Wewe mwenye ujiingize kwenye mzani, ni wakati gani unaona alhamdulillah, hapa mi nahisi Allah ananipenda. Kwa kiwango hicho ukijua, manake utadumu hivyo ulivyo. Na ukiwa yale tuliyozungumza ukaona kwamba mi sijaingia kwenye sifa hizi, manake ikusaidie ufanye juhudi uingie kwenye sifa hizo, ujue kuwa Allah anakupenda. Ni wakati gani unaweza wewe mwenyewe ukatambua kuwa Allah anakupenda? Napenda nizungumze kibabubabu tu hivi ili ujumbe uende vizuri. Maana ukizungumza kishekhe sana ukanitolea macho, taratibu tu, kibabubabu tu hivi, maneno yatakaa vizuri, tutaelewana. Ni wakati gani unaweza ukafahamu kuwa Allah ananipenda? Nikiwa niko hivi, Allah ananipenda. Pale utakapoona umepata taufiki ya kumtumikia Allah, kwamba Allah hivi ndivyo anavyotaka na mimi nafanya hivyo. Ukipata taufiki hiyo kuwa Allah anapenda hivi na mimi niko kwenye kufanya hivi, basi ujue Allah anakupenda. Yaani ukaona yale mambo anayoyataka Allah yamekuwa mepesi kwako, yanafanyika. Allah anapenda hivi na mimi naweza kufanya, Allah anakupenda. Limekaa vizuri? Ukijiona kwamba hivi si ndivyo Allah anavyotaka, ndiyo, na mimi naweza kufanya na unafanya, basi ujue wepesi huo ulioupata Allah anakupenda. Firauni kwani alikuwa hajui kama Musa ni mtume? Hakujua? Na maelezo aliyoyatoa Nabii Musa si ilikuwa akimfuata yeye ataongoka? Mbona lilikuwa gumu sana kwake hilo? Alikuwa Allah hajampenda. Na huko mbele tutazungumza sasa, kwa nini Allah asimpende na yeye wakati ni kiumbe wake? Si amemuumba mwenyewe? Mbona wengine hawapende alafu yeye asimpende? Majibu pia yatapatikana. Tuko pamoja? Kwa hiyo utakapojiona Allah hivi ndivyo anavyotaka na mimi ninaweza kufanya, alhamdulillah, Allah ananipenda. Jingine, ukiona Allah amekupa taufiki, amekusaidia, kheri unazifanya mpaka ukawa unatoa huduma kwa waja wake, mpaka watu wanakimbilia kwako kupata huduma hizo ili uwasaidie. Umepata taufiki hiyo, Allah amekusaidia, unafanya kheri, unatoa huduma kwa jamii, mpaka jamii inakukimbilia kwenye mambo fulani fulani, basi jua kuwa Allah anakupenda. Kuna watu wana uwezo mkubwa, lakini watu wala hawakimbilii wao kwenda kutaka huduma yoyote kwao. Kwa nini? Allah hajawapenda hao. Wapo tu binafsi tu, yeye na mambo yake, atajisifia mambo yake, anaendesha mambo yake, basi sifa nyingi tu, yeye mwenyewe na mambo yake tu. Kwa nini neema hizi alizonazo nyingi, lakini anajizungumzia kivyake vyake tu, anajiona kivyake? Mbona viumbe wa Mwenyezi Mungu hawamkimbilii kuwa wana shida fulani awasaidie? Allah hajawapenda. Sasa ukihisi kwamba una huduma fulani, pengine mpaka unajiuliza, mbona mi sina uwezo mkubwa, lakini mbona watu wanakuja kwangu kwenye mambo haya? Ujue Allah amekupenda. Imekaa vizuri? Imekaa vizuri eh? Allah anawafanya waja wake wanakimbilia kwako kwa jambo fulani. Allah anafanya waja wake wanakimbilia kwako japo kwa ushauri fulani. Yani kuna vitu vya namna hiyo.
Na sio lazima waja wote, wapo tu watu lazima waje. Allah amekupenda.